Kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwa Mola ambaye kwamba ametujalia kuingiwa na siku tukufu kama hii ya leo ya Ijumaa. Si ujanja wetu wala sio nguvu zetu, isipokuwa ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi na wangapi ambao kwamba walitaka siku tukufu kama hii ya leo wawe pamoja na sisi katika msikiti mtukufu kama huu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia. Ni wangapi na wangapi ambao kwamba wako mahospitali, hali zao ni ngumu, wanapumua kupitia mipira. Leo ni wangapi na wangapi ambao kwamba wako majumbani, hali zao ni ngumu, hubadilishwa upande mwingine, wakibadilishwa upande wa pili, hali ya kuwa hali zao ni ngumu, na wao watamani Mola Subhanahu wa Ta'ala lau atawapa afya ili na wao waweze kuja katika nyumba tukufu kama hizi, waweze kufanya ibada pamoja na ndugu zao. Leo ni wangapi na wangapi ambao kwamba wako katika nchi ambazo kwamba ni za dhiki, wakilala wakiamka wao wasikia milio ya makombora, wanasikia milio ya risasi, wanasikia milio ya mabunduki. Ikiwa mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa uchache katika nchi yetu kama hii, tuna kijiamani ambacho kwamba ni kidogo. Mmoja huweza akatoka akamtembelea mwenzake, mwingine akatoka akenda akanunua na kurudi katika nyumba yake. Basi vile vile tutambue kuna na wengine wenzetu ambao kwamba hivi sasa tunavyoongea wanapangiwa mashauri, Tukamzike sehemu gani? Tumsafirishe kwa kipando gani? Tumpelekeni wakati gani? Ikiwa mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuna kiwiliwili ambacho kwamba ni kizuri, tuna afya ambayo kwamba ni nzuri, tukaweza kuja katika sehemu tukufu kama hii, hatuna budi kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Tumwombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila ambaye kwamba ni mgonjwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi. Wale wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshe, wale wenye mabalaa Mwenyezi Mungu awatatulie, wale mabarobaro ambao kwamba hawajaoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape wake ambao kwamba ni waheri. Wale mabarobaro, wale wake ambao kwamba hawajaolewa wapate waume ambao kwamba ni waheri. Wale ambao kwamba hawana kazi, Mola awape kazi ambazo kwamba ni za kheri. Wale ambao kwamba hawana watoto wapate watoto ambao kwamba ni waheri. Haya majanga ambayo kwamba yametukabili wakati kama huu mgumu, twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala majanga kama haya ayaondoshe, ayapeleke mbali, yasiwe ni wenye kuja katika ulimwengu kama huu. Bila kuwasahau ndugu zetu, rafiki zetu, kaka zetu, dada zetu, majirani zetu, mashehe zetu, walimu zetu na wote ambao kwamba wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apanue makaburi yao yawe ni miongoni mwa mabustani ya peponi. Na sisi tulio hai tukiondoka, tuondoke hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia katika ulimwengu kama huu. Kesho twende tukakutane naye hali ya kuwa ni wenye kufurahia kwa matendo ambayo kwamba tumeyafanya. Ahibati fillah, ahbabi rasulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas aya ya 68 amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako huumba anachokitaka na yeye ndio mwenye kuchagua. Namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomwambia mtume wako kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Mola wako yakhluqu ma yasha, huumba anachokitaka, wa yakhtar, na yeye ndiyo huchagua. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mfumo wa ulimwengu namna ulivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuchagua kuwa mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa Waislamu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako huchagua, Mola wako yeye huumba na yeye ndiyo huchagua anachokitaka. Akatuchagua kuwa sisi ni Waislamu. Na kuna mwingine amechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hivi sasa yuko mwituni yuwawika, mwingine yuko mwituni yuwawinda. Lakini ni neema kuwa mimi na wewe tumechaguliwa kuwa ni Waislamu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Katika mfumo wa Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mfumo ambao kwamba ni kamili, ambao hauna dosari. Akatuwekea kalenda ambayo kwamba ina miezi 12. Uthibitisho wa haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturegesha katika Suratu Tauba aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakika ya idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika miezi 12 kama hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuchagulia miezi mingapi? Miezi minne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kuumba na yeye ndiyo mwenye kuchagua. Akatuchagulia miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Namna ya ulama walivyoipanga, wengine wakaanza Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab, wengine wakaanza Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, namna walivyoipanga ulama. Lakini ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Angalia namna Uislamu ulivyokuwa mzuri. Twaumaliza mwezi mtukufu, twaumaliza mwezi wa Kiislamu, mwaka wa Kiislamu kwa mwezi mtukufu. Twauanza mwezi wa Kiislamu, mwaka wa Kiislamu na mwezi mtukufu. Angalia uzuri wa Uislamu namna ulivyo. Tuiangalie kalenda ya Gregorian. Twaanza na mwezi ambao kwamba hatujui, Januari, twamaliza na Disemba. Ukiambiwa maana yake hujui, lakini kwenye fikra zetu ndiyo miezi iliyokaa katika mabongo ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watoto wetu wa Kiislamu. Tumewaivisha kuwa Uislamu wetu tuwekeni kando, tushike mambo ya kizungu kizungu. Ndio mtoto atakapomsimamisha atakutajia miezi yote katika mwaka. Msimamishe mtoto wa Kiislamu, mwambie aitaje miezi ya Kiarabu, atashindwa. Basi ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambao kwamba ni mwezi wa mwisho katika mwaka wa Kiislamu, basi tubadilishe maisha yetu namna mwezi utakao mwaka utakaokuja mwingine tuwe tumejiandaa kufanya mambo ambayo kwamba yameyashinda mwaka huu ambao kwamba tuumaliza. Kila mmoja aangalie aliyoyatenda katika mwaka ule ambao kwamba tuko nao na mwaka utakaokuja, ili aangalie ni kipi ameongeza na kipi amekipunguza. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, ikiwa hili ni juma la mwisho. Tukome katika kifungu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Khutba yetu itazunguka katika kifungu hichi. Tutasema taarifu ya dhulma, tutasoma aksamu dhulma, vigawanyo vyake, tuitoe ahadithi ambazo kwamba zazungumzia dua ya aliyedhulumiwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iko vipi, alafu wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala wamedhulumu na hakuwapatiliza hapo ulimwenguni amewaekea adhabu gani, alafu tuimalize hotuba yetu adhabu watakazozipata wale ambao kwamba ni wenye kudhulumu. Ahibati fillah, katika taarifu ya dhulma, Al-Imamu Jurjani atuambia dhulma wad'u shay'in fi ghairi mawdhi'ihi, ni kukieka kitu katika sehemu ambayo kwamba siyo yake. Ukikichukua kitu ukakieka katika sehemu ambayo kwamba siyo yake, tutakwambia wewe pale umefanya nini? Umedhulumu. Tuingie katika vigawanyo vya dhulma. Baadhi ya ulama wakagawanya vigawanyo vya dhulma, wakasema ni vingapi? Ni vitatu. Wengine wakasema ni vingapi? Ni viwili. Tuwashikeni waliosema ni vitatu. Kigawanyo cha kwanza wakasema dhulmu baina al-insani wa baina Allah ta'ala, ni dhulma ya baina ya mwanadamu na baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'dhamuhu, na kubwa ya hizo dhulma ni al-kufru wa shirki wa nifaq. Kwa ushahidi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Luqman, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya, ewe kijana changu, la tushrik billah, usimshirikishe Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa. Kigawanyo cha kwanza. Cha pili wakasema dhulmu bainahu wa baina nas, ni dhulma ambayo kwamba yaifanya mja kuwafanyia watu. Dalili ya maneno haya yako katika Suratu Shura aya ya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa, hakika si lengine, hakika ya lawama ni kwa wale ambao kwamba wanawadhulumu watu. Kigawanyo cha pili hicho. Kigawanyo cha tatu wakasema dhulmu bainahu wa baina nafsihi, ni kule mwanadamu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Kwa ushahidi wa maneno haya ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fatir aya ya 32. Mwenyezi Mungu asema faminhum dhalimun linafsi, basi wako miongoni mwao ambao kwamba wanazidhulumu nafsi zao. Hao wameigawanya mara tatu, walioigawanya mara pili wakaunganisha ile ya kwanza na hii ya mwisho zikawa ni moja. Bimaana kudhulumu nafsi yako baina ya mwanadamu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tulosema ni shirki. Alafu na mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, wakazichanganya wakaweka kuwa ni moja. Ya pili wakaweka kuwa mwanadamu kuwadhulumu wanadamu wengine. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo ambayo kwamba ni mitukufu, miezi ambayo kwamba tulionayo, ambayo kwamba iliambatana Dhulqaada, Dhulhijja, na unaokuja ni Muharram. Ahibati fillah, ahbabi rasulillah, tutakita katika kigawanyo ambacho kwamba mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Tutatoa mifano ambayo kwamba ni mingi, lakini kwa muda vile unavyoenda tutapunguza punguza ili tuweze kupata faida. Leo wako ambao kwamba wako katika nyadhifa za juu wanawadhulumu ambao kwamba wako katika nyadhifa za chini. Leo baba amdhulumu mke wake, leo baba awadhulumu watoto wake, leo jirani amdhulumu jirani mwenzake, leo bosi yuagawanya kazi kwa watu ambao kwamba hawastahiki. Leo wanadamu waendeana kinyume wao kwa wao. Leo ni watoto wangapi mayatima ambao kwamba haki zao wamezikosa? Leo ni mabarobaro wangapi ambao kwamba wanawaharibu watoto wa wenzani wao majirani? Leo ni mangapi ambayo kwamba wanadamu twayatenda kufanyiana sisi kwa sisi, kwa kuwa mtu ana nguvu akaamua kuwadhulumu wale ambao kwamba ni wanyonge. Tumwangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola wakati yuajisifia yeye kuhusiana na sifa ya kibri, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-kibriyau ridai wal 'azamatu izari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kibri ndiyo kishale changu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sifa ya dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajitakasa kisawasawa, akasema katika hadithul Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaijalia baina yenu nini kuwa ni haramu, haifai kufanyiana tendo kama hili. Akamaliza akasema fala tadhalamu, basi musidhulumiane. Huyo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ajitakasa Kuwa yeye haifanyii nafsi yake dhulma, basi na nyinyi wanadamu musifanyiane dhulma. Leo namna ulimwengu ulivyo, kila mmoja ambaye kwamba ana nafasi yuko tayari kuwadhulumu wale ambao kwamba wako chini, yuko tayari kuwafanya namna anavyotaka kuwafanya, kwa kuwa yeye ni superpower, kwa kuwa yeye ana nguvu. Utamwambia nini atakapotaka kwenda kwenye mahakama? Wewe umeenda kumshtaki, washangaa siku ya pili wamuona mtaani. Amefanya nini? Ameenda akabwaga pesa za kisawasawa, akatoa pesa za kisawasawa, ndiyo maana akatoka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku itakapofika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamuhonga kutumia pesa gani? Utamuhonga kutumia nini? Ahibati fillah, tuiangalie dua ya yule aliyodhulumiwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iko vipi? Inakubaliwa ama haikubaliwi? Tutazishika hadithi chache kulingana na muda. Hadithi ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Nabiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ba'atha Mu'adan ila al-Yaman. Mtume Muhammad alimpeleka Muadh kuelekea Yaman. Wakala lahu, kwa hadithi iliyokuwa ndefu, lakini katika hadithi kama hiyo kuna maneno Bwana Mtume alimwambia. Alimwambia maneno gani? Alimwambia, ittaqi da'watal madhlumi, ogopa sana Muadh maombi ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Fa innaha laisa bainaha wa baina Allahi hijab, dua yake haina pazia baina yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atakapoiomba dua kama ile itaenda moja kwa moja mpaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ogopa sana dua ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Hadithi ya pili, Bwana Mtume asema ittaqu da'watal madhlumi, ogopeni maombi ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Wa in kana kafiran, hata kama ni kafiri. Tuogope dua ya ambaye kwamba amedhulumiwa hata kama ni kafiri. Fa innahu laisa dunaha hijab, dua ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa na ni kafiri haina pazia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuwatizame mabarobaro wetu, atakwambia kafiri shingo yake halali, piga panga. Alokufundisha mafundisho hayo, ewe barobaro mwenzangu, ni nani? Mtume wetu hakuwa na tabia hiyo. Mtume wetu alikuwa ni mtume ambaye kwamba yuwapenda amani, alikuwa akiishi nao wale wasiokuwa Waislamu. Kwa tabia ya Bwana Mtume walikuwa wakislimu. Leo ulimwengu wa sasa, kwa tabia zetu zilivyokuwa mbaya, twawafukuza hata kuja karibu yetu hawataki, sababu mabarobaro wa sasa wameinukia, hawataki kusoma. Sasa ndio pale wao waona dini kubwa ni kwenda jihadi. La wallah, mpaka ufikie kwenda jihadi kuna vigezo uvifuatilie. Walikuja maswahaba kwa Bwana Mtume, awambia Bwana Mtume, sisi tutakwenda jihadi. Mtume awambia, unao wazazi wawili? Asema naam, wazazi wawili ninao. Mtume awambia, fafihima fajahid, kwa wao wawili basi nenda ukafanye jihadi, nenda ukawatumikie, waheshimu, wapende. Leo wewe na mzazi wako mumechukiana, wewe na babako hamuongei, wataka kwenda jihadi ukatafute nini? Ndugu yangu Muislamu, kaa na wazazi wako, watumikie, waheshimu, wakikuridhia, wakiondoka hali ya kuwa umepata radhi zao, basi wewe maisha yako yatakuwa maisha ambayo kwamba ni mazuri. Ahibati fillah, ahbabi rasulillah. Hadithi ya mwisho ambayo kwamba yasema ittaqu dhulma, hadithi ambayo kwamba yasema thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu ambao kwamba dua zao haziregeshwi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza ni al-imamu al-adil, imamu mwadilifu. Mtu wa pili waswaimu hina yuftir, na yule aliyefunga wakati wa kufungua dua yake huyu makbul. Mtu wa tatu wa da'watul madhlumi, yule aliyedhulumiwa. Ogopa sana aliyedhulumiwa, dua yake yapita, ogopa sana. Sasa kuna watu ambao kwamba wasema hawa wamedhulumu, lakini maisha yao mazuri, wakaa hawana dhiki. Elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ibrahim aya ya 42, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale wanyonge waliodhulumiwa kuwa fulani amechukua shamba yangu, sina uwezo, amelipa kila mahali ili shamba ile yangu iwe yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Ibrahim aya ya 42, wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala msidhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kughafilika, amma ya'malu dhalimuna, kwa yale ambayo kwamba wanayafanya wale madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmi tashakhasu fihi al-absar, yuwachelewesha, yuwawapa muda ile siku atakapowatia katika mikono yake, basi watakuwa ni wenye kutoa macho kisawasawa, kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshawashika, ashawaingiza katika adhabu yake. Ikapokewa hadithi kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpa muda yule mwenye kudhulumu mpaka siku atakapomtia katika mkono, basi hashopoki, hashopoki. Mtume baada ya kuisoma hadithi hii kisha akasoma na aya akasema, wakadhalika akhadhu rabbuk, na vile vile lile teso la Mola wako, idha akhadha alqura, pindi atakapowatesa watu wa miji, wa hiya dhalimatun, nao ni wenye kudhulumu, inna akhadhahu alimun shadid, hakika ya mateso yake Mola Subhanahu wa Ta'ala alimun, yenye uchungu, shadidu, kisha makali, wale ambao kwamba ni wenye kuwadhulumu wendani wao kwa kuwa wao wana vyeo ambavyo kwamba ni vikubwa. Waelewe basi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna mateso ambayo kwamba watayapata. Turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuliowadhulumu wendani wetu, tuliozidhulumu nafsi zetu, isifike wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia waandhiri nnasa yauma yaatihimul adhab, waandhiri nnasa, watahadharishe watu yauma yaatihimul adhab, siku ambayo kwamba itawajilia wao adhabu. Fayaqulu, watasema alladhina dhalamu, wale waliowadhulumu wendani wao, rabbana, ewe Mola, akhirna ila ajalin karib, basi tupe muda na sisi ewe Mola. Mupewe muda mfanye nini? Nujibu da'awataka wanattabi'i rusula, tuweze kujibu ule mwito wako ambao kwamba ulituambia tukaudharau, alafu wanattabi'i rusula, tuwafate mitume wako. Hapo itakuwa ni too late, tumechelewa. Kwa nini hivi sasa jua halijatoka magharibi kushukia mashariki, tusiweze kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusiweze kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Tungoje mpaka yamefika ya kufika ndio tuanze kurudi nyuma. Tupige kiswa cha Imamu Shafi akituonyesha kuwa mwisho wa madhalim ni mbaya.
Wale wote wenye kudhulumu mwisho wao ni mbaya. Al-Imamu Shafi aeleza kiswa chake, asema siku moja nimetoka katika mji wa Basra, natembea mimi na rafiki yangu, tukawa ni wenye kutembea mwida, kukawatokea wale watu ambao kwamba kwa zama zile ilikuwa tuwaita mashifta, kwa zama zetu hivi sasa ni wale watu wa vipanga, wana majina tofauti tofauti. Wakatokea wale watu wakamshika Imam Shafi na wakamshika yule rafiki yake, wakamfunga Imam Shafi mikono yake, wakampiga yule mwandani wake, wakammaliza na wakachukua zile mali ambazo kwamba walikuwa nazo Imam Shafi na rafiki yake. Imam Shafi aeleza, nikapelekwa katika sehemu ya mbali nikafungwa. Basi asema Imam Shafi, yule bwana akaondoka, akawa yeye ni mwenye kukwaruza mikono yake ili iweze kufunguka. Kwa bahati nzuri ikafunguka. Ni usiku, yuasikia kiu, ajui aelekee wapi, akawa ni mwenye kutoka na yeye akatoka. Alipofika sehemu akaona hema la ng'ara, kuashiria kuwa pale kuna watu. Basi akenda. Imam Shafi asema, nilipofika paka pale ikawa ni mwenye kutoa sauti, kiu kiu. Wale mabwana pale ndani, mtu na mke wake, wakasikia kuna mtu huko ana shida, ameshikwa na kiu, akatoka. Imam Shafi aeleza, alipotoka nikamkuta ni yule yule bwana aliyetupiga akanifunga akatupeleka huko. Imam Shafi asema leo nacho. Yule bwana akamfuata tena Imam Shafi, akamshika kisawasawa, akampeleka mbali. Mke wake amwambia, muate muate, usimfanye hivyo. Asema hapana. Akamshika akampeleka mbali. Sasa ikawa amemwemeza Imam Shafi. Imam Shafi aeleza, mwida naona simba amekuja, sijui atokea wapi. Huyu bwana akashikwa na ule simba akampasua pasua. Imam Shafi hakutaka kuuliza we nani. Imam Shafi akasema mimi nikaondoka zangu na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ubaya wa kudhulumu, ewe mwanadamu, umechukua mali ambayo kwamba siyo yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye si dhalim. Ndio Bwana Mtume akatuambia, albirru la yabla wadhambu la yusa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Umeua utauliwa, umepiga utapigwa, umezini na mke wa jirani, elewa ataziniwa mmoja wa mtu katika familia yako. Utakalolifanya Mola amekuwekea, tutalipana hapa hapa ulimwenguni. Ahibati fillah, ahbabi rasulillah, muda haupo na sisi, tumalize adhabu watakaozipata madhalim siku hiyo ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ambayo kwamba kila ikifika siku ya Ijumaa sisi twaisoma sura kama ile, si sura nyingine, ni Suratul Kahf. Katika aya ya 29 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qulil haqq, amwambia Bwana Mtume, wa qul, nena, alhaqqu min rabbik, haki kutoka kwa nani? Kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, anayetaka aamini. Wa man shaa falyakfur, na anayetaka pia akufuru. Inna, hakika yetu sisi, a'tadna lidhalimina nara, tumewaandalia wale madhalim wenye kudhulumu, tumewaandalia nini? Moto. Ahata bihim suradiquha, moto kama ule umeringiza zile kuta zake, umeringizwa kwa moto. Asema wa in yastaghithu yughathu bima'i kalmuhli, watakapotaka msaada ili watake maji, kiu imetushika, yughathu, husaidiwa, bimai kalmuhli yashwi lwujuh, hupewa maji ambayo kwamba mfano wake ni wa shaba, Maji yako moto, lau utaeka uso wako, uso umedondoka kabla haujakunwa. Hii ni adhabu ya madhalimu watakaoipata siku hiyo ya Kiyama. Akamaliza Mwenyezi Mungu akasema, bisa sharabu wa saat murtafaqa. Bisa sharabu ni kinywaji kiovu kilokuwaje, wa saat murtafaka, na ni mashukio ambayo kwamba ni mabaya. Ahibati fillah, ahbabi Rasulillah, asema mshairi, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usiwe ni mwenye kudhulumu itakapokuwa wewe ni mwenye nguvu. Fadhulmu marta'u yufdhi ila nadami, basi elewa kuwa kule kudhulumu mwisho wake ni majuto. Tanamu ainuka wal madhlumu muntabihu, macho yako wewe yatalala, utangoroma, lakini yule ambaye kwamba umemdhulumu halali. Yadu alaika wa ainu llahi lam tanami, anakuapiza wewe. Naelewa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala halali. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambayo kwamba tumeeleza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah ala sayyidina Muhammadin al-wasilata wal-fadilata wal-fadila. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin ya Rabb. Kafani fakhran an akuna laka 'abda, wa kafani 'izzan an takuna li rabba, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa qidtu bi akhmusi atha'u turayy. Dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shaykhana wa muallimana wa qudwatana sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-ummi la'allama al-muta'allimin, al-yatim alladhi ba'atha amara fi qulubi ya'isin. Inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adana Allahu wa iyyakum minan nar. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ash-sha'ir: idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya, wa khayru thiyabi al-mar'i ta'atu rabbih fala khayran fi man kana lillahi 'asiya. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala yawma al-jum'ati 'idan azha wa musiman fi hadha ad-dari wa fi dari al-baqa'i abaha wa abaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul mawahib al-bahiyya وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد البرية، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الخلود إلى جنات النعيم، وإن معصيته يجعل المصير إلى درك الجحيم. وقد قال نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب، وعد نفسك من أصحاب القبور. ألا وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة على نبيه أمرا، وقال: من صلى عليه واحدة صلت الملائكة بها عشرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سراج الظلم وسيد العرب والعجم، وارض اللهم عن صاحبه في الغار الذي قال في حقه رسول الله بالتحقيق: أخبرني روح القدس بأن خير أمتك أبو بكر الصديق. والذي قال في حقه رسول الملك الوهاب: أخبرني جبريل أن الإسلام يبكي على موت عمر بن الخطاب. والذي قال في حقه رسول الملك الديان: أن الله أوحى إلي أن أزوج كريمتي عثمان بن عفان. والذي قال في حقه رسول الملك الغالب: أن الجنة تشتاق كل يوم إلى علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وآله الطيبين أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا حبهم واجعلنا بهم مهتدين ويهديهم مهتدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم عافنا وارزقنا وفقنا المسلمين. اللهم قنا وفقنا يا شر وسدنا الدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كفاية المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأشرف وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.